Bwana, hii ni One Touch TV, tunakutana kujadili masuala mazima ya michezo. Leo tuko na Chuma Simba. Bwana Chuma, mambo vipi?
Bana, mshukuru Mungu ndugu mtangazaji.
Naona leo mna furaha kweli kweli, mmevaa bayani kabisa.
Kawaida sana, kawaida.
Lakini bayani imetuangusha.
Hamna, kawaida.
Kawaida. Hongera ushindi wa jana.
Tunamshukuru Mungu bwana, tumeshinda. Tuliokuwa tunayatarajia yametimia. Niwapongeze viongozi, wanachama wa Simba, washabiki wa Simba kwa kujitolea kufika uwanjani, kujaza uwanja ule. Na Mungu ametusaidia, tumepata matokeo ya goli 2. Tunamshukuru Mungu, tunaendeleza gurudumu.
Mvua nne zimepiga, ule ni uchawi dhahiri.
Mvua kitu cha kawaida kwa sababu mvua Simba si hata enzi za Bamchawi zilikuwepo hizo. Kama unakumbuka kuna mechi moja nikukumbusha no cha Nyekundu hapo tulikuwa tunacheza na Simba na ya klabu bingwa ile tulishinda goli 3 pale Morogoro. Mvua ilinyesha, kwa hiyo ni kitu cha kawaida wazee au kuleta mvua.
Lakini sio kawaida, mvua nne
Kawaida bwana, kawaida.
piga mara nne.
Kawaida tu. Simba ndo kawaida yao. Watu
Watu walijua wanaenda kumnyosha saba mtani.
amtani kumfunga 7 ile tungemfezesha kwa sababu kama jana zingepatikana goli 4 wale wangetafutana, lakini tumshukuru Mungu amepata goli 2, tutakutana mbele ya safari huko mwakani.
Unafikiri ni wapi mmewazidi sana mtani wenu kwa mechi ile ya jana? Maana tumemuona kasi yake imepotea kabisa na wachezaji wake wengine tegemezi kupotea kabisa katikati ya kiwanja. Lakini jana tukaona performance ya wachezaji ambao tukawategemea Simba wanaonyesha kiwango bora zaidi. Unafikiri ufundi ulikuwa ni wapi kwa kocha Robertinho kumdhibiti kocha Nabi?
Kiufundi zaidi Robertinho alikuwa mzuri zaidi kumshinda Nabi jana kwa sababu Yanga wana build up zao kuanzia nyuma, kuanzia beki namba 4 na namba 5. Kwa hiyo niwashukuru tu Simba kwamba benchi lao la ufundi lilifanya kazi. Unajua ukiwa na mtu kama anaitwa Baleke, ni striker ambaye anajua kukaa maeneo kuwanyima 4 na namba 5 kushindwa uhuru wa kuanzisha mipira kushoto na kulia. Kwa hiyo hicho ndio alichokifanya jana kocha wetu. Kwa hiyo aliwazidi kuanzia nyuma zile bidii za kuanzisha mashambulizi kuja kwa Khalid Aucho, kuja kwa Yaniki mpaka kufika juu kwa Mayele. Kwa hiyo hicho ndio ufundi katikati alipowazidi Yanga. Kwa hiyo Yanga wakajikuta kwamba wameingia kwenye mtego. Kwanza tuliwafunga bao la kushtukiza la mapema la Enoki, la kona ile fupi imepigwa, mtu kajitisa ndoo, hajakaa vizuri tukawakosa, piga mwamba mpira umerudi. Kwa hiyo zile zilifanya Yanga kutoka kwenye mchezo mapema zaidi na sisi kuendelea kuutawala katikati ule mpira. Na jana tulichezesha Wakongwe wa dabi hao. Maana jana wote wamecheza Wakongwe wa dabi. Mohamed Hussein Tshabalala, huyo Enoki mwenyewe mkongwe pale katikati, Erasto Nyoni, Mzamiru. Wale ni wakongwe miaka 40 40 wenyewe wanatuita. Swali kuna jamaa wao mweupe alisema sisi tuna miaka 40 40. Nani ule Talimba, wakati wanashuka airport wanatoka Kongo wanajinasibu kwamba Jumapili wanaenda kutuua. Basi matokeo yake ndio haya wazee wamewaadhibu.
Bwana, kiwango cha Kibu Denis wana Simba alikuwa na mashaka nacho kweli kweli, lakini jana Kibu Denis ndo amekuwa bora zaidi kushinda wachezaji wote pale wa Simba. Unamzungumziaje Kibu Denis kwa kiwango chake?
Kibu Dennis, unajua Kibu Dennis, nikwambie kitu kimoja. Kibu Dennis wakati unakuja, unajua walikuja hapa hizi channel zenu nyingi, waandishi wa habari mlikuja wengi, tukawa tunazungumza nao. Wakati Kibu Dennis kocha wetu alipokuwa akimtambulisha, watu wengi walikuwa wanadharau. Unajua Kibu Dennis ana kitu fulani anacho. Yaani mwalimu unatakiwa, unajua unapokuwa na kocha mzuri anakisha kuona anakubadilisha, ndio ufundi wa mwalimu. Mwalimu anatakiwa kubadilisha, utoke pale uende pale, kutoka kwenye kiwango chako ulichokuwa nacho ufikie malengo fulani. Sasa Kibu amebadilika sasa hivi, amekuwa na uwezo wa kudrive mipira, ana nguvu, ana uwezo wa kupiga. Kwa hiyo mwalimu amembadilisha, na naamini msimu ujao atakuwa ni hatari zaidi kuliko msimu huu.
Simba tumeona akiwa anafanya mabadiliko machache ya wachezaji ikiwemo Moses Phiri alikuwa anategemewa sana kipindi cha mwanzo, lakini sasa hivi tunamuona Baleke na Kibu Denis. Sako sio sana kama vile alivyomaliza msimu kuchukua vile kiatu, kiwango chake kimepotea zaidi. Nyie mna kikosi kile ambacho tegemezi kimoja ndio hiko hiko mnachoanza nacho. Ina maana mtu mmoja akipata akiwa majeruhi inakuwa Simba inapata tabu kweli kweli. Kwa kuelekea katika mchezo mgumu zaidi wa Wydad Casablanca, lakini kuendeleza kitimu kuwa timu nzuri zaidi Simba, kuonyesha maendeleo yake vizuri. Unamshauri vipi Simba lakini pia wa uongozi mzima wa Simba?
Kwanza nikusaidie kitu kimoja mwanahabari. Simba haina kikosi kusema huyu anaingia huyu anatoka. Simba ina kikosi kipana, ndio maana jana kimecheza. Wale ni wachezaji wa Simba, wamesajiliwa kucheza Simba. Phiri ni mchezaji ambaye sasa hivi ana majeruhi.
Ametoa msimu, nakumbuka mechi ya mwisho kuumia aliumia mechi ya Kagera. Kwa hiyo hajarecover vizuri kurudi kwenye hali yake ya kawaida ya kucheza mpira. Kwa hiyo bado anachechemea chechemea. Hao ndio kina Peter Banda, hao bado anaumia, kina Okra bado ni majeruhi. Sawa. Ukisema Simba iliongeza, unajua unapofikia kwenye dirisha dogo kuna mapungufu unayaona, unatakiwa uongeze wachezaji. Wapo tuliofanikiwa ambao naweza nikakiri Baleke tumefanikiwa. Wapo tuliofeli, lakini tuliokuwa nao bado wanaendelea kutupa changamoto ambao walikuwa wako ni wachezaji wa Simba ndio wanakuja kutuonesha. Na ninaamini Jumapili tunakwenda kufurahi wana Simba, Jumamosi tunakwenda kufurahi tena.
Mnacheza na zidi timu ya mabingwa, bingwa mtetezi ambaye analitetea lile kombe lake. Unafikiri mechi itakuwaje hapa Taifa? Na wameposti kule wakiwa wanashangilia kabisa, wanaenda kukutana na mnyama Simba. Mmejipangaje kwa ajili ya mchezo huo wa Wydad Casablanca?
Kwanza Simba ana uoga wa kucheza na mabingwa. Simba ana uoga kucheza na bingwa yoyote aliyochukua kombe. Huwa anapapatuana naye na tunamfunga. Bingwa yoyote anayekuja Dar es Salaam lazima akae. Yatokee majaliwa huko tunapoenda, maisha yanakuwa yanaenda. Lakini katika uwanja wa Taifa Simba ana hofu ya bingwa yoyote zaidi ya yeye. Huyo unasikia Wydad anaokopa kuja kucheza na Simba na amepewa tahadhari. Kama utakuwa ni mwanahabari unafuatilia vyombo vya habari, kapewa tahadhari na Berkane. Anaambiwa kabisa sehemu sahihi ya uwanja wa Taifa unapokwenda kucheza usiende ukacheze kama unacheza Morocco kwako. Pale ni eneo machinjioni, kwa hiyo ujipange. Kwa hiyo yeye mwenyewe anakuja, anajua anakuja kucheza na nani. Anajua kabisa anakuja kucheza na nani. Anakuja kucheza na Simba. Simba timu kubwa barani Afrika. Tungekuwa sio timu kubwa, nafasi ya 8 tusingekuwepo.
Wanasimba wengi wanakuwa na hofu, wanasema hii ya Wydad walikuwa hawana hofu, wanajua wanapita, lakini wanaomuogopa zaidi katika michuano hii ni Mamelodi Sundowns. Mkipita katika hatua hii mliokuwa nayo, mnakutana na Mamelodi. Je, Mamelodi mnaichukulia vipi? Ni timu ya South Africa na mmekutana na South Africa, Orlando Pirates amewatoa, Kaizer Chiefs pia amewatoa. Kwa hiyo ni timu ya South Africa nyingi zinawasumbua wana Simba. Ili mmejipangaje kwa kukabiliana na hawa Mamelodi?
Kwanza nikuhakikishie mwanahabari, timu 8 zinazocheza sasa hivi wale ni mabingwa wa kweli. Timu 8 tulizoingia kucheza hii robo finali kwenda nusu ni mabingwa wa kweli kweli. Yaani sio wa kubahatisha. Kwa hiyo kila mtu utakapokutana naye, yani hata tusikutane Mamelodi, tutakutana na National, tutakutana na nani? Lakini hawa tuliokutana nao ni mabingwa kweli kweli wa nchi zao. Kwa hiyo hata Simba ni bingwa kweli kweli. Kwa hiyo haina haja Simba kusema anamuogopa mtu hapa. Haya ni mashindano. Kila mtu Simba naye wapo wanamuogopa sasa hivi. Mimi na wewe unanihoji hapa unasema kwamba tunamuogopa Mamelodi Sundowns, Wydad, na wao wananiogopa vile vile kwao wakiwa wananihofia. Kwa hiyo Simba sasa hivi ameshakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo unapomwangalia Simba muangalie kwa jicho la tatu kwamba Simba sasa hivi ni mkubwa. Akija mkubwa hapa anakuja kimya na anaondoka kimya kimya. Kwa hiyo mimi apite Mamelodi Sundowns, apite sijui nani, mimi kwa Mkapa hapo nampapatua tu vizuri tu, yani sina hata pressure naye. Vizuri tu. Matokeo ya kimpira, kufungwa, kushindwa katika robo finali, timu zote zitatolewa. Simba anaweza akacheza robo asipite, akapita Wydad, akaenda nusu Wydad akatolewa akapita. Ndio moja ya safari. Unapoingia kwenye robo finali ni moja ya safari kupita au kuondolewa. Kwa hiyo sisi tunachokwenda ni kupambana kupika nusu, kwa sababu lengo letu Simba ni kufika nusu. Robo ni kitu cha kawaida kwetu sana. Yaani robo finali Simba tumeshayazoea hayo mambo. Wala hatupi shida kabisa. Tupo tu tuna lengo letu ni nusu finali. Kwa sababu huyu mtani bado anajitapatapa tu huku chini. Oh, nusu unakwenda kuweka historia na nini, lakini sisi hatuna malengo hayo. Malengo yetu ni nusu ya klabu bingwa finali. Ili tu, kwa sababu hasiwezi nikakuhakikishia kwamba Simba atakuwa bingwa msimu huu wa kucheza kufika fainali ya klabu bingwa Afrika. Sisi tunataka tupige hatua. Ukishapiga hatua baada ya miaka kadhaa utafikia malengo ya wenzetu. Hata wao hawakuanza hivyo, wameanza taratibu na mpaka wanacheza leo. Kwa hiyo sisi malengo yetu tumemwacha mtani sana mbali. Isipokuwa yeye anafuata ile kupitia sisi, yani ile vibe anajikomba komba naye yumo. Kwa sababu ni ndugu zetu, jirani wale, watani zetu, tunawapa support.
Kiu ya mdhamini wenu Mo Dewji ni kuona mnafika fainali, mnalichukua lile kombe, na amewekeza hela nyingi sana kipindi hichi, na kuna wachezaji baadhi hawajaonyesha kile kiwango wana Simba ambacho wanakihitaji. Unafikiri kwa timu hii mnaweza mkafika fainali?
Kama tumefika robo, basi fainali tunafika. Swala la kusajili Kwa tajiri yetu, mimi ningetoa ushauri kwa bodi ya Simba sasa hivi, kwa sababu mara nyingi nakuwa nalia sana na usajili zetu tunazofanya, wanatuvesha sana wachezaji. Na maana kutuvesha, wanakwenda kusajili wachezaji ambao wameshacheza misimu mitatu minne kwenye klabu ambazo ni kubwa. Kwa hiyo wakija kwetu sisi tunaona wanafaa, kumbe wameshaumia, wana injury nyingi, watupi kile kitu wanachotupa. Niwaombe bodi ya ligi, usajili ni sasa hivi. Yaani tunakwenda msimu ujao, kwa sababu kwanza mbele tuna mashindano mwezi wa 8 kama unajua Super League yani. Kwa hiyo ni lazima tufanye usajili hapa ambao utatusaidia sisi kuvuka kwenda ile katika Super 8. Yaani hapa viongozi wanatakiwa wafanye usajili. Wachezaji wako wengi. Kwa mpira wa jana nikuhakikishie, mimi naamini kuna mchezaji mmoja yuko National anaitwa Luis Jose. Tungekuwa jana yule mtani jana angekuwa anatambaa tu.
Mmeshindwa kuweka hela, amejishushia hadi mshahara, mmeshindwa kumchukua.
Sasa hizo ni siri za ndani, ndio maana akakwambia kuna muumini katoka mmoja akakwambia hapa kuna chumba namba 4. Sasa wewe utatoa siri za ndani tuseme?
Hapana.
Hatuwezi kutoa siri za ndani. Kwa hiyo huwezi jua sasa msimu ujao tutakuja na nani. Lakini nakuhakikishia msimu ujao kuna wachezaji wawili lazima pale tutawapata. Sijui.
Kiwemo Mazoki.
Huyo Manzoki achana naye. Kuna mtu mmoja yuko Berkane pale Adebayo, kuna mtu mmoja yuko pale pale National. Unamjua yule Luis Jose Miquissone anakuja pale. Tunamaliza biashara. Au mtani ataomba po pale ngao ya jamii.
Wanasimba wengi sana wanakuwa wanalalamikia uongozi pale endapo au Simba inapata matokeo mabaya, hata kama ikipata sare, wanalalamikia uongozi. Akiwa kwenye furaha wanakuwa na furaha, lakini wanasema bado uongozi tuna mashaka nayo. Hawana imani na mwenyekiti wa Simba Mangungu. Wewe kwako unalizungumziaje kama mshabiki?
Mwenyekiti alikuwa hajitambui misimu baada ya kupewa nafasi ile ya kukava nafasi ya mtu fulani, alikuwa hajitambui. Unajua kuna watu kwenye uongozi wengine wanakuwa ni wageni. Simba na Yanga ni taasisi kubwa. Kwa hiyo unapokuwa kama ni kiongozi unatakiwa uwe na uweledi mkubwa wa kujua una watu unaoenda nao. Kwa hiyo alikuwa bado hajajua nini anatakiwa afanye. Sasa hivi nafikiri amejua nini anatakiwa afanye katika uongozi, maana wanachama kukoni. Upande wa kina Try Again, bodi ya ligi, kuna matatizo kidogo katika kiufundi zaidi katika kusajili wachezaji. Hili nitalizungumza tu live kwa sababu Simba mara nyingi tunakuwa wengi, sasa hivi tumekuwa ni wakweli. Unajua washabiki wanajua sasa hivi wa Simba wanaweza kusajili Yani tunaweza viongozi tukawasajili wachezaji. Sasa waache yale mambo ya 10% yale yasituletee kutuharibia. Mambo ya 10% ndio yanaharibu mpira. Tumesajili wachezaji hapa wengi kwa 10%. Hatuwezi kupata wachezaji wazuri. Maana yake tunatakiwa tutoke hapa sasa msimu ujao tukasajili. Na ndio maana bosi kasema. Bosi kasema msimu ujao. Kashasema kuna watu wamemvesha, wamemsajilia watu ambao sio sahihi. Kwa hiyo na sisi tumeshukuru bosi kaliona. Tunashukuru alhamdulillah, maisha yanaenda. Ila mtani alichokipata jana hata huko wenyewe wakubwa. Si umesikia rais wa CAF, si wa FIFA katweet anasema timu bora ni ambayo inacheza klabu bingwa na timu ndogo inacheza